Nani hapa? Unafuata nini hapa kwa mwenye nyumba usiku? Alafu mbona tunafuatana tunashtuana shtuana? Shida nini kwani?
Mimi hata sina shida na wewe. Na shida na hicho ulichokibeba.
Ka? Hazikutoshi. Unajua nimekipata wapi mimi hiki?
Ningekuwa sijui ningekufuata.
Nimekipata wapi unajua? Unajua nimetoa nini kapata hiki? Chefu. Hichi nataka hiko. Cha kwako hiki. Wewe mgonjwa eh? Hebu naomba uniache niondoke tafadhali.
Unipe. Basi sawa.
Nani?
Namgongea mwenye nyumba. Nimwambie kama umempulizia, alafu akalala ukarudisha laptop.
Mama ya nyumba. Alafu ongea taratibu.
Ndio nini sasa?
Kwa unajifanya umenipata sio? Nakuuliza.
Unabisha?
Sasa nakupa masharti. Nakupa kwa siku hii. Siku ngapi? Sema mwenyewe hivi.
Moja.
Moja. Okay. Tufanye Aisha. Nakupa leo lakini kesho muda kama huu tayari niwe nayo mimi. Namaanisha siku moja. Upo tayari? Lakini kuwa nao makini. Maana nilikoitoa najua mwenyewe.
Unabisha? Nimgongee?
Tunaongea kwa watu wawili. Anamhusu nini yule mama?
Ndio unipe sasa.
Nikakutwa hapa.
Jane? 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 Jane?
Abe dada.
Ulienda wapi usiku wote huu? Unanipa pressure mimi.
Nilikuwa bafuni dada, nilikuwa nimebana.
Sawa, basi ukiwa unatoka huwa unanipa taarifa walau hata niwe nakusindikiza huko chooni. Unajua wewe hapa ni mgeni.
Usijali dada, mimi nipo.
Najua wewe ni mkubwa sawa, lakini sasa unatakiwa maeneo ya kigeni kama hayo unatakiwa huwa unaniambia mimi usiku pia, ili eneo sio zuri. Sawa?
Usijali dada, mimi nipo. Tulale sasa.
Njoo basi tulale.
Kwani dada Mrasa bado hajarudi?
Sio muda wake, asubuhi utamwona.
Dada, mimi nilikuwa naomba niende nikaoge mara moja, alafu nikirudi ndo nitakuja niweke vitu sawa.
Na ukaoge kweli, na sijui kwa nini umelala na hizo nguo. Kwa nini usingelala na nguo za kulalia? Umeshinda nazo kutwa mzima na bado umelala nazo.
Si unakumbuka dada, nguo zangu za kulalia nimeacha kule nyumbani.
Ulitakiwa upaki vitu vyote. Sawa, nenda kaoge. Ndio, sijui venyewe tunajua vya kusubiriana hiyo. Kaoge na sisi tuendelee na ratiba zingine.
Sawa dada.
Samahani, nawaita mara moja. Nawaita mara moja jamani.
Kumekucha huko. Mama yetu tena. Vipi za utokako?
Salama, vipi ni?
Usalama upo?
Kwema, mrembo mambo.
Twende tukamsikilize mama yenu. Sijui kuna jipya gani. Bana wewe, maajabu hata yaishagi humu ndani. Kila siku vibweka tu. Bora hata ya mambo yameisha jamani. Yake kaza humu ndani kuna muda mpaka unachoka.
Mimi nilijua tu ile laptop ingerudi.
We Jane we. Umejuaje hata hayo?
Sa dada, kama mlango hujavunjwa, Dirisha lijavuja, au mwizi katokea wapi? Kama sio hawa wapangaji wake. Na ndio maana nilijua kama ameiba mpangaji atairudisha.
Wacha bwana. Hey. Yaani unajulia wapi yote hayo mdogo wangu? Ha?
Dada, lakini nadanganya.
Sawa, tunajua laptop imeibiwa na imerudi. Lakini wewe hayo mambo yote hayo ukiyajulia wapi mdogo wangu? Wewe ndio ulichukua.
Sasa mimi nimerudisha saa ngapi?
Na kujua mdogo wangu, lakini moyo wa mtu kichaka.
Sijachukua mimi bana.
Naweza ningesema nakujua, kumbe wewe ndio ulichukua na umerudisha. Lakini kama umerudisha ni jambo la kumshukuru Mungu, maana dadako sina hata 200 ya kulipa. Sitaki hata eka eka hapa mimi. Haya.
Hata mama mwenyewe hata simjui, niroge bora mimi mtoto wake.
Jani wewe.
Yaani.
Ah.
Kwani nyewe mnahisi nani kaiba labda?
Aka, hatuna hata tunayemuhisi. Hakuna hata tunayemjua. Wewe unamjua?
Sasa mimi nimjue kwanza, mgeni hata siwajui watu wa ndani.
Oh. We jani we.
Jani mdogo wangu. Mgeni hapa. He, mimi sitaki shida na watu. Vitu vya watu ukiviona vione kama kituo cha polisi.
Ila huyo mwizi ningekuwa mimi kwa kweli singerudisha.
Ah. Unamjua bi mkubwa wako angekugeuza kuku sasa hivi.
Ah!
Unalala hapa laptop inawakia tumboni.
Aibu.
Aibu.
Ndio.
Ah.
Yaani umeiba afu umerudisha. It means huyo ameenda akamwambia mama nimerudisha.
Nenda kachukua kitu chake ukae nacho. Ungechukua ile laptop afu usirudishe. Bali unaposikia laptop inawakia tumboni. Hapa kitandani tungekuacha peke yako.
Ndio na neno. Hata hawezi.
Kuacha peke yako. Hawezi. Ah, umemsahau huyu, kila siku anatubadilishia toboa toboa hapa. Kila siku anatuletea waganga wapya.
Waganga wenyewe wa kweli wale na wewe.
Ah. Shoga. Hata hapa tunapokaa ni kwake, tusijisahau.
Amna lolote pale, anawatisha tu.
Nyumba hii kuna wazee kama yeye hawana hata kibanda na wamepanga.
Ndio umesema kweli hapo.
Ah, haya. Kwa mwenzio analinda alivyonavyo. Si unajua sisi Waswahili. Mtu ana nyumba ana gari tu au ana kibasikeli chake anajiendea kwa mzee wa toboa toboa alinde. Kazi mzee ana nyumba ya vyumba 8 sijui 10. Kwa nini asiende kwa waganga? Shoga.
Hatari.
Ah, jale vitu vya watu koma.
Haya.
Sitaki eka eka mimi naogopa. Sijui tunaelewana. Ngoja mimi nikaoge maana mambo yashakuwa mengi. Na wewe usisahau kaoge. Maana ndio umerudi sasa hivi kutoka kwenye mambo yako.
Ya, bwana bibi.
Safi kwema.
Basi.
Shwari eh? Ah, juzi hapa nilikuwa nimekutana na bibi mkubwa mlangoni hapo.
Shwari kabisa. Yeah.
Ananiambia, "Karibu mwanangu amerudi."
Eh.
Msoni huyo.
Tunajua bibi mkubwa baba yake.
Sahihi kabisa.
Eh, njoo bwana muone bwana. Sasa nikaona muda wenyewe huu mdogo, muda mchache kwa hiyo nimeona ngoja nije nikucheki hapa nikusalimie. Lakini vipi? Naambiwa laptop yako imepatikana.
Bwana wewe. Na siku mbili tu ndani hapa. Shanga laptop nayo imekwarwa.
Ah, hapa sio mchezo hapa.
Eh?
Hapa mchezo. Sema bi mkubwa mwenyewe si unajua.
Hatari.
Eh, alipiga biti hapo.
Nashukuru nimwambia bi mkubwa, mwambie bwana hiyo swala mimi niachie mimi.
Eh.
Kadima wewe niachie mimi, wewe nenda chuo tu moja kwa moja yani.
Anakwambia niachie mimi. Sema bi mkubwa mtu poa, hivyo ndio hivyo. Ishi naye vizuri.
Sawa.
Ila hapa bwana kwa mimi mwenyewe juzi kati hapa.
Eh.
Nimefua nguo zangu pale.
Eh.
Nimeamka asubuhi na kuna vibanio huko.
Vitu viwili.
Vinaning'inia tu.
Watu washakuwa tayari.
Eh, ukimuuliza huyu kageuka huko, kageuka huko, kageuka huko, kageuka huko. Unakuwa au didi.
Mwakani.
Vipi lakini kitabu bwana?
Bwana nashukuru Mungu sasa. Kitabu na nashukuru Mungu kwa fresh kabisa.
Au vipi? Ah, ndo safi bwana. Bi mkubwa alinicheki, si unajua si vijana.
Eh.
Maisha bado yanaendelea.
Sahihi.
Eh, kwa bwana njoo muone mwenzio hapa. Eh, unajua kesho na kesho kutwa.
Sahihi.
Sema sasa kutokana na time blast. Kesho tutaonana.
Mwanangu, wewe karibu sana sasa.
Au vipi?
Eh.
Basi sawa.
Poa poa.
Haya, mimi ngoja nitoke.
Poa poa.
Vipi, mbona tunafuatana hadi chooni?
Mshipa wa aibu una we dada. Eti vipi? Vipipi na vibiskuti. Nataka spray yangu. Wiki hili nimekaa mtoto wetu nimetulia. Asa usitake kunitikisha mshipa wangu. We? He, nataka spray nilikupa siku hii. Naona mama umeshainunua sasa. Utaki hata kuirudisha. Nataka spray. Hujui nilipoipata wewe.
Sikukwambia nakurudishia spray yako au?
Wewe tulipeana siku ngapi? Nilikwambia nakupa siku moja. Umeshainunua eh? Unajua nilipata wapi mimi ile? Unanitafutia matatizo eh? Nataka spray wewe. He.
Spray yako nitairudisha mimi nikitaka.
Sasa hujanijua. Usiponipa spray yangu siku ya leo, nafikisha habari kwa dadako Pejo.
Mimi sema kama huyo Pejo, mimi ni Janet. Na kama ukijaribu kunyanyua mdomo wako, nitaenda kumwambia mama kama wewe ndio uliochukua laptop na siri zako zote nitaziweka hadharani.
Siri? Unashangaza. Ni siri gani unazozisema wewe? Umekuwa mpelelezi eh? Haya bibi we, niambie siri gani?
Mbavu wote unaofanya na ujua na nitaweka hadharani. Nione nani atakayetimuliwa humu ndani. Sasa nyanyua mdomo wako uone. Na unyamaze.
By the way, sikiliza shoga yangu. Mimi kuhusu spray nitakusubiri tu. Mimi mdomo wangu nauziba. Ila spray yangu ilete na wewe. Natamani. Sijakuogopa, unatosha hapa. Na kukunja na kuweka chini na kukanyaga wewe. Usinifananishe na vibwenga unavyovijua wewe. Hii namba nyingine, hii Husna. Nitakukanyaga wewe. Alafu sikie.
Kanyanyua mdomo wako.
Sikia nikwambie. Amnaga kipofu mpiga picha. We dogo tu. Mwangalie. Chefu. Na spray naitaka, sijakuogopa. Shezi nini?
Oh, likupatalo patana nalo pecho, kama sio leo basi kesho pejo. Oya utukazi pejo, ehe, damu nzito pejo. Aiye, furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo.